Hatimaye kwa mara ya kwanza ndani ya Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam, maombi ya dharura yaliyofunguliwa na Humphrey Polepole kupitia wakili wake Peter Kibatala yamesikilizwa kwa mara ya kwanza ndani ya mahakama hiyo, huku kila upande ukitoa hoja zake juu ya kile kilichoripotiwa ndani ya Oktoba 6 ya mwaka 2025 kwa tukio la kupotea kwa Humphrey Polepole, ambapo kwa taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa ndugu wa karibu zilidai ya kwamba balozi huyo wa zamani wa Tanzania nchini Cuba alikuwa ametekwa na watu waliohisiwa kuwa. Lakini kabla hatujajikita kiundani zaidi kwenye habari hii, napenda kuwakumbusha wale wote ambao bado hawajatuunga mkono kwa chochote kupitia M-Pesa namba yetu ya 0749 76 11 78 kwa majina ya Habari Media, basi wafanye hivyo, kwani kwa kufanya hivyo utawezesha sana sisi Habari Kiganjani kufanya tafiti na uchunguzi wa kina ili kuibua ukweli unaosaidia jamii kufanya maamuzi sahihi, kuboresha mifumo yetu kuwa ya kiteknolojia zaidi na mifumo ya kidijitali ili habari ziwafikie watu kwa urahisi zaidi, kwa haraka na kwa ubora. Wezesha Habari Kiganjani kwa manufaa ya wengi, kwani hata kidogo ni kikubwa. Tunaendelea. Maombi ya dharura namba 24511 ya mwaka 2025 yaliyofunguliwa na Humphrey Polepole dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi nchini yani IGP na wenzake wanne imesikilizwa siku ya Alhamis ya tarehe 9 ya mwezi Oktoba ya mwaka 2025 katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam chini ya jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Salma Maghimbi. Kesi hiyo ambayo imefunguliwa na Humphrey Polepole kupitia kwa wakili wake Peter Kibatala imekuja kufuatia kutoweka katika mazingira tatanishi kwa balozi huyo wa zamani wa nchi za Malawi na Cuba, ambapo kufuatia kutoweka kwake ndugu wa karibu wamenukuliwa mitandaoni wakidai kuwa ametekwa. Pamoja na mambo mengine, katika wasilisho lake mahakamani hapo leo, wakili Peter Kibatala ameiomba mahakama kutoa amri ya haraka ili wajibu maombi wamlete mahakamani mleta maombi Humphrey Polepole leo hii wakati wanasubiri kusikiliza hoja za pande zote mbili. Akijibu hoja hiyo, wakili wa serikali mwandamizi Faraja Nguka ameieleza mahakama kuwa maombi hayo hayatekelezeki kwa kuwa kiapo kilichowasilishwa mahakamani hapo na wakili wa mleta maombi yani Peter Kibatala hakijaonyesha wazi ni nani hasa ambaye amemshikilia Humphrey Polepole. Lakini pia ameendelea kusema kuwa kupitia kiapo hicho wakili anakili kwamba mteja wake amechukuliwa na watu wasiojulikana na kwamba hadi sasa haijulikani alipo. Sambamba na hilo, wakili wa serikali mwandamizi Faraja Nguka ameieleza mahakama kuwa kupitia kiapo hicho wakili Peter Kibatala amedai kuwa na mashaka kwamba mleta maombi anashikiliwa na mjibu maombi namba 5 katika kesi hiyo ambaye ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam yani ZPC. Akipangua hoja hizo, wakili Peter Kibatala amefafanua kuwa katika kiapo chake amebainisha wazi kwamba wajibu maombi wote ambao kwa ujumla wao wanawakilisha jamhuri wanapaswa kumleta Humphrey Polepole mahakamani. Lakini amesema kuwa ombi hilo mahususi linamhusu mjibu maombi wa 5 ambaye ni ZPC. Amesema amelazimika kuweka umahususi kwa mjibu maombi wa 5 kufuatia taarifa za awali alizozipata kutoka kwa ndugu wa Humphrey Polepole akiwemo Godfrey na Agustino Polepole, ambao taarifa zao na madai yao yameenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo vya habari. Wajibu maombi katika shauri hilo ni mkuu wa jeshi la polisi nchini yani IGP, mkurugenzi wa mashtaka nchini yani DPP, mwanasheria mkuu wa serikali yani AG, mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam yani ZCO na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam yani ZPC. Hata hivyo, kutokana na udharura wa kesi hiyo, wakili wa serikali mwandamizi Faraja Nguka alieleza mahakama kuwa yeye na wenzake waliofika mahakamani hapo wamekuja kumwakilisha mjibu maombi wa pili yani DPP kutokana na wajibu maombi wengine kutokupata taarifa. Wakili Peter Kibatala anayeongoza jopo la mawakili wa mleta maombi alieleza mahakama kuwa licha ya udharura wa kesi hiyo, lakini walituma taarifa kwa kila mleta maombi na kwamba baadhi walithibitisha, ikiwepo AG, ZPC na ZCO walithibitisha kupokea, huku IGP email iliyotumwa haikutoa mrejesho kama imefika. Baada ya majibizano kadhaa ya kisheria na maombi yaliyowasilishwa na pande zote mbili, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Salma Maghimbi anayesikiliza kesi hiyo aliahirisha kwa muda hadi saa 8 mchana ambapo angetoa uamuzi kuhusiana na maombi hayo. Tukio la kutoweka kwa Humphrey Polepole liliripotiwa kwa mara ya kwanza na ndugu zake Godfrey na Agustino Polepole ambao waliweka taarifa zao kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari wakidai kuwa Polepole ametekwa. Hali hii ilisababisha hofu kubwa kwa familia, marafiki na mashirika ya usalama. Tukio hili pia lilivuta hisia na mashaka ya jamii kuhusu usalama wa raia na uwajibikaji wa vyombo vya usalama. Mara baada ya ripoti hizo kuibuka, ndugu wa Polepole waliwasilisha taarifa rasmi kwa jeshi la polisi na mamlaka nyingine husika, ikiwemo mamlaka ya upelelezi ili kuanzisha uchunguzi wa haraka. Vyombo vya usalama vilijibu kwa kuchunguza hali ya Polepole, wakikusanya taarifa kutoka kwa ndugu, marafiki na vyombo vya habari, kutembelea maeneo yanayohusiana na tukio na kuanza ukusanyaji wa taarifa muhimu kwa ajili ya kufuatilia alipo. Kwa mujibu wa taarifa zilizokusanywa, Polepole alionekana kutoweka ghafla bila maelezo ya awali. Ndugu zake walihusisha tukio hilo na mashaka ya utekaji au mateso ya kisiasa. Ingawa hakuna uthibitisho wa mara moja juu ya waliokuwa nyuma ya tukio hilo, hali hii ilisababisha shinikizo la haraka la kisheria na kijamii, huku jamii ikisubiri hatua za mamlaka husika. Hatua za kisheria zilianza baada ya wakili Peter Kibatala akimwakilisha Humphrey Polepole kuwasilisha kiapo cha dharura mahakamani akiomba mahakama kutoa amri ya haraka kumleta Polepole, huku kiapo hiko kikieleza mashaka ya utekaji, hali ya kutoweka bila sababu na ombi la dharura la kumleta mahakamani. Kiasi hiki cha kisheria kilileta hatua rasmi za mahakama, ambapo maombi ya dharura yaliwasilishwa dhidi ya wajibu maombi wanne na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam yani ZPC akiwa ni watano, wote waliokuwa wakiwakilisha jamhuri. Wakili wa serikali mwandamizi Faraja Nguka aliwakilisha mahakama DPP pekee kwa sababu wengine walikosa kupokea taarifa kwa wakati. Wakili Kibatala alisisitiza kwamba maombi ya dharura yalimuhusu hasa ZPC kutokana na taarifa zilizotolewa na ndugu wa Polepole. Mahakama ilisikiliza hoja zote huku wakili Kibatala akisisitiza umuhimu wa dharura kutokana na mashaka ya utekaji. Hebu tuangalie hatua zilizochukuliwa tangu kutoweka kwa Polepole. Jambo la kwanza ni ripoti ya awali. Ndugu wa Polepole waliweka taarifa za kutoweka kwake kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari wakidai utekaji. Jambo la pili, taarifa kwa vyombo vya usalama. Familia iliwasilisha taarifa rasmi kwa jeshi la polisi na mamlaka za upelelezi. Jambo la tatu ni uchunguzi wa awali. Vyombo vya usalama vilianza uchunguzi wa haraka kuanzia kupiga mawasiliano, kutembelea maeneo yanayohusiana na kukusanya ushahidi wa awali. Jambo la nne ni kiapo cha dharura mahakamani. Wakili Peter Kibatala aliwasilisha kiapo cha dharura akiomba Polepole aletwe mahakamani kutokana na mashtaka ya utekaji. Jambo la tano ni maombi ya dharura. Kesi iliyoorodheshwa dhidi ya IGP, DPP, AG, ZCO na ZPC ikisisitiza wajibu wa kila mmoja katika kuhakikisha mteja analetwa. Jambo la sita ni wajibu wa pande za serikali. Wakili wa serikali mwandamizi aliwakilisha DPP pekee kwa sababu wengine walikosa kupokea taarifa kwa wakati. Jambo la saba ni hoja za wakili Kibatala. Alisisitiza umuhimu wa dharura akibainisha kuwa ombi la dharura linamhusu hasa ZPC. Tukio la Polepole limeibua mjadala mkubwa kuhusu utunzaji wa raia na uwajibikaji wa vyombo vya usalama. Jamii imeonyesha hofu juu ya kutoweka kwa ghafla kwa mtu wa hadhi ya ubalozi, huku vyombo vya habari vikiripoti kwa uangalifu hatua za kisheria zinazochukuliwa na mahakama. Mfuatano huu wa matukio unaonyesha jinsi sheria, familia na mamlaka za usalama zinavyoshirikiana kufuatilia hali ya hatari kwa raia. Naam, hayo ndiyo yaliyojiri. Tafadhali tuandikie mtazamo wako kwenye hayo, lakini pia usiache kuendelea kutufuatilia kila wakati kwa habari zaidi kiganjani mwako.